Rafiki, hakuna watu wepesi kwenye safari ya mafanikio kama watu ambao tayari wameshafanikiwa. Uko na mimi rafiki yako kocha Dr. Makirita Amani, daktari wa binadamu, mwandishi, mkufunzi wa mauzo, lakini pia mshauri wa biashara. Karibu kwenye chaneli yako ya kocha Dr. Makirita Amani, jifunze, uende ukachukua hatua na uweze kujenga mafanikio makubwa kwenye maisha yako. Rafiki, leo nataka nikwambie kitu kimoja, hakuna watu wepesi kwenye hii safari ya mafanikio kama watu ambao wameshafanikiwa. Unajua kuna mtu ambaye amefanikiwa, unaona yani hao wameshafanikiwa, wamenizidi, nitaanzia wapi, nitafika wapi, nitaenda wapi, na nitawezaje, wamenizidi, wananishinda. Rafiki, kama uko serious na mafanikio, hakuna watu wepesi kama watu wanaofanikiwa. Kama upo kwenye ushindani wa kibiashara, hakuna mtu mwepesi kumshinda kama mtu ambaye amekuzidi. Unajua kwa nini? Kwa sababu katika vitu vigumu kulinda kwenye maisha ni mafanikio. Katika sumu mbaya kwenye maisha ni mafanikio. Watu wengi sana kwenye maisha wanaanzia chini, wanapambana, wanafanya kazi usiku na mchana, wanakuwa wanajinyima, wanakuwa mabahili, wanatunza fedha, wanawekeza, wanafanya nini? Yaani wanaepuka, wanapambana sana. Wakifanikiwa wanasahau yale yote. Wanaanza kula bata, wanaanza kutumia ovyo, wanaanza kupunguza kazi, wanaanza kujiona wao ni watu tofauti. Kinachotokea anguko kubwa. Sasa huyu wanajifunza ndio kwamba kwa mtu ambaye ameshafanikiwa unahitaji hata kutisha. Mtu wa kutisha ni mtu ambaye ana njaa, mtu ambaye yuko na hasira, yaani yuko huko chini anapambana afanikiwe. Lakini ambaye ameshafanikiwa wala sikupe stress. Yeah, ni wachache sana ambao wanaweza wakatunza mafanikio ambayo wamepata. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ili utunze mafanikio, unahitaji ufanye mara mbili ya ulivyokuwa unafanya wakati unatafuta mafanikio. Nani anaweza hilo jambo? Yaani ili utunze mafanikio uliyopata, inabidi ufanye mara mbili ya ulivyokuwa unafanya wakati unatafuta mafanikio. Ina maana kama ni kazi ufanye mara mbili. Wakati unajua ashafanikiwa sasa hivi sifanyi tena kazi. Kumbe unatakiwa ufanye mara mbili. Kama ni yani chochote unafanya ule umakini kila kitu uongeze mara mbili. Nani anaweza hiyo kitu? Wengi hawawezi. Ndio maana utashangaa mtu alifanikiwa amepoteza kila kitu. Ni njia ya asili. Kila kitu kinazaliwa, kinakuwa, kinakufa. Ni asili kabisa. Ili kuiepuka asili inabidi ufanye kazi kubwa na ya ziada. Wengi hawawezi. Kwa hiyo kwa kuanzia, kama unaanzia chini, usiogope mtu mkubwa. David na Goliath, usiogope jitu kubwa hata siku moja. Unajua hadithi ya David na Goliath ndio hadithi ya maisha, hiyo ndio asili ya binadamu. Jitu likiwa kubwa ni rahisi kuliangusha. Na hata kwenye ushindani wa kibiashara, biashara kubwa haiwezi kupambana na biashara ndogo ikienda kwenye mtu mwenye biashara ndogo akijitoa. Kwa sababu biashara ndogo una wateja 100. Hata unajua majina yao, unawatunza vizuri, unawahudumia vizuri. Biashara kubwa haiwezi kuwahudumia wateja 100. Hawana faida kwao. Hii inataka wateja ambao ni mass wengi na wachukulia kama ni kundi la watu. Lakini unaweza kuwachukulia kama watu binafsi, individual, unaleta ule utu binafsi kwenye kundi na wateja wako. Kwa hiyo unachukulia moyo rafiki kwamba kama uko mapambano ya mafanikio, kama unaanzia chini, yani wewe ndio uko pazuri. Usitishwe, usiogope kwamba bwana waliofanikiwa wananzidi, wanziba riziki. Hakuna. Ni wewe tu unajizuia mwenyewe. Ukipambana ukajitoa kweli, hakuna ambaye anaweza kukushinda. Hayupo. Hayupo kabisa. Lakini la muhimu sasa, na wewe ukifanikiwa, epuka hiyo hatari. Mafanikio yanaleta kiburi, mafanikio yanaleta majivuno, mafanikio yanaleta ujuaji, mafanikio yanaleta nini, unajua, mimi bwana nimeshamaliza kila kitu. Yaani hii game ndo kwanza inaanza. Sawa sawa. Ndio kwanza. Kwa hiyo ukifanikiwa basi, kila unapofanikiwa mara mbili zaidi. Kila unapofanikiwa mara moja, mtu anafanikiwa, mtu anamwambia, ningefanikiwa kama fulani. Yaani nisingehangaika kama anavyohangaika yeye. Ndio maana hujafanikiwa. Ndio maana hujafanikiwa. Ndio vipi? Au jamaa ameshafanikisha kwa lakini halali kabisa, anahangaika. Mimi ningekuwa kama yeye, ningelala. Ndio maana hujafanikiwa wewe. Mafanikio hayaendi hivyo. Mafanikio ni kitu, mafanikio yana wivu kama mpenzi mwenye wivu. Mpenzi mwenye wivu ambaye akikuona unahangaika na mpenzi mwingine anakuacha hapo hapo. Mafanikio anataka huyu aweke namba moja siku zote. Ukianza tu kupepesa pesa macho yanaondoka. Yaenda kwa mwingine ambaye ana ile attention. Mafanikio anataka attention. Mafanikio anapenda drama, yaani anataka uwe pale muda wote. Uende popote, anataka kumiliki. Alafu unaanza kuhangaika na vitu vyako pembeni, yanakula kichwa, unarudi na mkoto chini. Kwa hiyo usipambane mwenyewe kama mafanikio afuka yapoteza kizembe rafiki yangu. Yapambanie na usimwogope mtu aliyefanikiwa kukuzidi. Mwepesi sana wewe kummaliza. Nenda ni hasira. Alafu hii hasira inaenda nayo maisha yako yote mpaka siku anakuzika.
Yaani una ile hasira, una ile kiu ya mafanikio. Mpaka unasema huyu jamaa alikufa akipambana. Na hilo linawezekana, wala usio na wasiwasi nalo. Mimi rafiki yako kocha Dr. Makirita Amani, mwandishi, mkufunzi wa mauzo na mshauri wa biashara. Karibu tufanye kazi pamoja. Kuna vitabu vizuri unavyoviona na programu nzuri za mafunzo ya chuo cha mauzo na ushauri mzuri wa biashara, yote unaweza kuyapata. Tuwasiliane kwa namba 0752 977 170, 0752 977 170, unaweza kufanya kazi pamoja. Asante, nakutakia kila la heri.